Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hivi tunakumbuka vizuri vile ambavyo matamasha yanafanyika, of course kwa upande wa East Africa. Kama nakumbuka vizuri, basi jipongeze sana kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao mnafuatia burudani kwa ukaribu sana. Acha nikwambie tu kwamba sasa hivi kuna tamasha inaendelea la EFM ambalo ni mziki mnene. Of course wasanii wana vibe huko, wanafanya vizuri, lakini pia mtaa kwa mtaa of course ya kwa Wasafi inafanya vizuri sana. Of course Fiesta for this time around, weka maneno inakuja kufanya vizuri zaidi kwa sababu always nao wanakuja kuzindua kila kitu kinakaa sawa, si ndio? Acha nikupe maneno pia ambayo mimi ninayo hapa for this time around, si ndio? Kama nakumbuka vizuri, kulikuwa na mgogoro kati ya serikali pamoja na waandaaji wa tamasha la Sauti za Busara kwa mwaka 2023. Na kama nakumbuka vizuri ni kwamba wao walisema kwamba kama ulikuwa umenunua ticket kwa mwaka 2023, basi kuna namna ambavyo tamasha hilo linaweza lisifanyike kwa mwaka 2023 au vipi? Lakini mpaka dakika hii kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho watu wengine hawakijui. Kuna tamasha ambalo lipo ambalo lilikuwa linafanya vizuri sana pale nchini Uganda. Tunalifahamu lote hii tamasha ambalo inaitwa Nyege Nyege Festival. Sasa hatimaye tamasha hili ilibidi lifanyike this time around ni wiki ijayo, ambapo wasanii pamoja na wageni washaanza kuingia nchini Uganda kwa ajili ya kufanya vitu vingi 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 zaidi. Lakini story ambazo ziko sasa hivi ni kwamba tamasha hilo halitaweza kufanyika tena kwa sababu tu ya vitu vingi ambavyo vinafanyika, na moja ya sababu kubwa ambayo imetolewa kwamba hii tamasha hilo ifanyiki ni kwa sababu tu unaambiwa nchi au bunge la Uganda limesema bwana, tamasha hilo lisiweze kufanyika kulingana na kile ambacho wanasema wao, hilo tamasha linasambaza uasherati au vipi bwana. Ni story ambazo zipo tu ambazo ziko mpaka sasa hivi zishapitishwa kwamba hebu tuone kipi ambacho kitafanyika, lakini mpaka December round ni kwamba kampuni ya tiketi ya kuingia kwenye Nyege Nyege Festival kwa mwaka 2022 tamasha limesitishwa kwa muda, lakini remember that mwaka 2018 tamasha lilisitishwa, lakini baadaye likaja likaachiwa na kwa sababu lilifanyika. Na tamasha la Nyege Nyege Festival ambalo lilianza mwaka 2015 huwa linafanyika kwa siku 3 hadi siku 4 mfululizo. Kwa mwaka huu ilipaswa kufanyika siku 4 kuanzia Septemba 15 katika mji wa Jinja nchini Uganda. Big time.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.